Msanii Chidi Benz aka Chuma ambaye kwa sasa anafanya poa kwenye chat na Get Down, collab ambayo amefanya na rapper Nonini kutoka Kenya, ameweka wazi kuhusiana na mipango yake ya kumaliza mwaka ambapo ametangaza kufanya show kadhaa pamoja na kutengeneza rekodi mpya kwa ajili ya mashabiki wake wa ukweli. Chidi pia ameweka wazi kuhusiana na kazi kibao ambazo amekuwa akizipiga huko Kenya akishirikiana na wasanii wakali kutoka Kenya akiwemo Cannibal, Nameless, Habida na wengine wengi katika lengo la kuongeza wigo wa muziki wa bongo na idadi ya mashabiki wake. Na kuhusiana na issue hii hapa anafunguka mwenyewe.
Next tunajiandaa kwa show mbili tatu za kufunga mwaka, then ni kutoa ngoma nyingine na video nyingine, kwa sababu lazima kama unatoa video mpya basi inatakiwa utoe na video mpya tena na ngoma mpya, inabidi utoe na ngoma mpya tena. Kwa hiyo tuendelee kufanya mziki, tunakuishi maisha.
Mwenye flow za ufundi, flow nazifundika kwa biti hazifundi.
Producer anashikilia tuzo ya mtayarishaji bora wa muziki anayechipukia kwa mwaka 2013, Mesen Selekta wa The Fatality Music ameanzisha harakati za kunyanyua zaidi muziki wa hip hop pamoja na kuonyesha uwezo wa wasanii kwenye kugani mashairi kupitia mpango alioanzisha unaofahamika kama The Black Gifted Cypher. Na hapa producer mwenyewe Mesen Selekta anaelezea kwa undani zaidi.
Gifted Black Cypher kwa upande wa Defatality itakuwa ni hivi kwamba Defatality itakuwa inachukua wasanii wa zamani wa hip hop na wasanii wa sasa wa hip hop kuweza kuwakutanisha ili kufanya hiyo cypher. Na katika wasanii hao wa zamani wa hip hop na wasanii wa sasa wa hip hop ni idadi itakuwa ni wasanii 7, na itakuwa tunakutana studio Defatality Music, inarekodiwa hiyo cypher pamoja na video, and then itakuwa inaruka baada ya wiki mbili. Kwa hiyo kila baada ya wiki mbili kutakuwa kuna cypher tofauti ambazo zinafanyika za wasanii wa zamani wa hip hop pamoja na wasanii wa sasa wa hip hop.
Hebu tazama hapa kwa kifupi sehemu ya mwanzo ya kazi nzuri.
Konzi ganzi bebi nina iti ndu anyavu, mistari yobavu kwenye mdundo naonyesha ukomavu. Sina wasiwasi bado nyota yangu angavu, nazidi umiza mfano wa ngumi za kavukavu.
Kama kijana nilishafanya vitu vyote pia nikamaliza.
Rapper Izzo Business amesema kuwa kutokana na kujipanga sana na pia kuhusisha timu ya watu makini kumshauri juu ya muziki wake, anaamini kabisa kuwa kazi ama project zake ambazo zitakuwa zinatoka kuanzia sasa na kuendelea zitakuwa hazina mfano wake kutokana na uzuri na ubora ambao utakuwa umehusika ndani yake. Izzo Business amesema kuwa kutokana na utaratibu huu anaamini kwa 100% kuwa kazi ambayo itakuja kutoka kwake hivi karibuni itatingisha taifa kutokana na kujipanga sana. Na hapa Izzo anasema na raia wake wa ukweli.
Mimi kuzungumzia project yangu inayofuata sasa hizi itakuwa ni mapema sana, lakini wakae tayari kwa msiba, msiba wa taifa, unajua? Yeah, lakini hata sijui nisemeje, lakini kuhusu project yangu inayofuata watu wakae tayari tu. Najaribu, nimerekodi nyimbo nyingi kwa nawasikilizisha washikaji zangu, watu wangu wa karibu, tuchague nyimbo gani itoke, ila nyimbo ambayo imepata kura nyingi nafikiri watu wataipenda pia. Kwa hiyo watu wakae tayari kwa chakula kizuri kabisa kutoka Mbeya. Usulize kuhusu swag, mimi ndo baba lao. Tukikutana red carpet ndo kiama chao. Nanukia kama jini, shetani lipandi, kama nzila wao mimi tena sigambi. Kuhusu shows usulize mapromota wa bish, ratiba kimtindo bize na bei hazishushi. Yo, it's your boy Izzo Business hapa kutoka Mbeya City. Au usikose kuangalia E-Newz, au sio? Hala 5.
Yeah, unaangalia EastAfricaTV. It's me, Dominic Nyalifa. And I'm so happy for my fans out there watching East Africa Television. It's E-Newz, baby. Katika Hala 5 kuna brother anasema hala. Na mimi nasema hala, my brother, thank you. Mwingine hapa anasema hala. Naye, au sio Hala 5, au sio mshikaji huko juu. Kuna mshikaji mwingine anasema niambie Nyalifa pande za Kijichi tuko poa na kuwapa shavu wadau wa E-Newz. Hala 5 chezea Nyalifa wewe, utadeki bahari kama ka. Brother mwingine anasema hala kwa friends wote niliomaliza nao mchanganyiko secondary school pamoja sana, wasalimia sana. Kuna brother hapa kavaa headphones zake sana, anasikiza ngoma gani au unasikiza East Africa Radio nini? Mshikaji wangu naamini anasema hi Nyalifa, my name is Othman aka Kobe kutoka pande za Sayuni Manyoni na pai wana wote wa kitaa, hapana chezea Nyalifa wewe utazimwa zi. Vipi katika video Hala 5 yetu leo imetoka kule MK Kilombero Morogoro Mikumi. Mimi nasema wasalimieni sana wote watu wa Ruaha, Kidodi, Kilosa, mko juu. Chiwaso, kuramka, eh? Tucheki video ala 5 yetu kwa leo, yani ni furaha sana. Uko juu mshikaji wangu MK kutoka Kilombero. Chezea Kilombero wewe.
MK from Kilombero, Morogoro TZ. We are watching E-Newz with Dominic Nyarifa. We love to watch EATV. EATV is everything. Say holla. Holla! Tunawakilisha. Keep it up, man. Yeah. Yeah.
E-Newz.